Asante, niko na bibi. Siku yangu ya leo imekuwa ni siku ya kurekodi na watu wangu, familia yangu mpaka jioni ya leo. Nimeanzia kwenye mguu wa mtoto. Kama uliona ni jana au kipindi kilichopita, Grace ambaye tumekwenda kuchukua mguu wake, tumekwenda kwa familia ya Kalanzi, na jioni yangu ya leo niko na Bi Zainab ambaye yeye ni familia yenu vile vile. Bi Zainab tulimfahamu miaka zaidi ya 2 iliyopita, na tulimfahamu akiwa kwenye mateso makubwa sana, akiwa anaishi ni kama chini ya jiwe, kwa sababu pale alipokuwa anaishi kuna jiwe kubwa sana, alafu kwa chini yake ndo kulikuwa kuna nyumba. Kwa ile nyumba bibi alikuwa anakaa ni kama alikuwa anakaa nje kabisa. Kwa hiyo tulipomfahamu bibi, nilimfahamu nikiwa naenda kugawa chakula cha Eid, ilikuwa ni mwezi mtukufu. Kwa hiyo nilikuwa naenda kugawia kina mama ambao ni wajane chakula cha futari. Kwa hiyo nikakutana na bibi mwenyewe anatembea barabarani, ameinama, amevaa dira lake vizuri, amevaa baya na ile wanaita nini ya kichwani. Nikamwita bibi, shikamoo, marahaba. Kwanza akaogopa. Nikamwambia bibi njoo, akaogopa. Nikamwambia bibi unaenda wapi? Akaniambia naenda kutafuta chakula. Nikamwambia ingia kwenye gari. Akasita. Baadaye nilipokuja kumuuliza aliniambia aliogopa nitaenda kumteka, lakini aliingia kwenye gari, tukaondoka, tukaenda sehemu ambayo nilikuwa naenda kugawia chakula, nikampa na yeye chakula kingi tu. Akaniambia sasa umeshanipa hiki chakula na kibebaje? Nikamwambia bibi, mimi nitakusaidia kupeleka nyumbani. Kwa hiyo nilipopeleka kile chakula kule alipokuwa naishi, dusu bwana, nilivyoona yale maisha kwa kweli nilishindwa kuvumilia. Nikaanzia hapo kukimbizana na bibi na nyie ambao mmekuwa mkinitizama. Basi bibi akapata nyumba, nikaamua nimemchukulia nyumba kubwa ili angalau wale wanaokuja wengine pia wagonjwa kama yeye wapate pa kukaa. Lakini bahati mbaya watu walikuwa wanawaleta kwa bibi, bibi akawa yani hawaelewani nao, sometimes wanamwibia, wakati mwingine wanamkorofisha. Kwa hiyo tukaendelea kujikuta kwamba nyumba inaendelea kubaki na bibi. Sasa ile nyumba tulilipa miaka 2 na miezi 6 ambayo imekwisha. Kodi imekwisha na bibi mmeniachia. Nikisema mmeniachia nadhani mnanielewa. Bibi yangu mmeniachia na sota naye mwenyewe sasa. Kwa hiyo sina tena uwezo wa kulipa ile nyumba 1,500,000 kwa mwaka. Kwa hiyo nilikuwa natamani sana nipate angalau hata mtu ambaye amejenga nyumba ambayo imeshaisha na hajahamia bado, labda vitu vidogo vidogo, bibi anaweza kajibanza hapo wakati tunaendelea kutafuta mustakabali wa bibi aende wapi au asaidiwe vipi. Lakini wakati tunaendelea na bibi kuwa tukagundua kwamba ana kiwanja chake ambacho kiko Shinyanga. Mkuu wa mkoa wa Mwanza kakaangu akawa ametusaidia, mheshimiwa alitusaidia, bibi akapata kile kiwanja chake, na alivyokipata bibi akasema basi wakiuze alafu yeye wamnunulie nyumba. Tutakwenda kuongea na bibi, atakwambia ilikuwaje walikiuza au ilikuwaje, bibi atakwambia. Lakini mpaka leo tuko na bibi hapa, tutakwenda kujua mengi nikishaenda kuongea na bibi. Kabla sijakuunga na bibi, kuna bidhaa zetu nzuri kabisa hapa. Kuna mafuta haya ambayo ni ya mlonge na avocado, ni mafuta mazuri sana kwa afya ya mwili wako, lakini pia kwa afya ya ngozi yako. Ni mafuta ambayo mimi ninayanywa bila shida, na kwa kawaida nimewahi kunywa mafuta yale ya olive oil, lakini yalinishinda kabisa, na nilikunywa, nilipewa ninywe kama dawa, nilitapika sana. Lakini mafuta haya nikinywa nina feel kama nakula parachichi, na ukisikia na ule uchachu uchachu wa mafuta ya mlonge, basi unajisikia vizuri sana. Na kama una shida ya kupata haja kubwa, unapata haja kubwa vizuri sana, una detox vizuri, mwili wako unaingia dawa vizuri. Lakini kwa nje unapoyapaka kwenye ngozi ni mafuta mazuri sana. Lakini zaidi kwa wale ambao mnapata shida ya kutokuwa na nywele, ni mafuta mazuri sana, yanarudisha nywele kwa haraka na kwa kiasi kikubwa. Kwa wale wenye nywele natural, ukitumia mafuta haya nywele zako zinakuwa laini na zinaachia. Wenye watoto wadogo mnaowasuka, tumieni mafuta haya ili nywele zao zisiwe na zile tango, zisishikane. Kwa hiyo ukitumia mafuta haya nywele zao zinakuwa nzuri kabisa. Kwa wale ambao mnataka kupungua kwenye diet, tumia unga wa uji ambao ni wa matunda. Ukinywa huo uji asubuhi unashiba kabisa, na mchana huwezi kupeleka peleka vitu mdomoni. Kwa hiyo diet yako inakuwa iko sawa. Na unapokula salad, jaribu kula salad ambayo ina mafuta haya ambayo yanakusaidia pia zaidi kwenye Afya yako ya kufanya diet. Basi ninafurahi sana kwa wale ambao mnaendelea kutumia chai yetu ya Niffer Miracle Chai ambayo inafanya vizuri. Nina wakala wangu mpya kabisa kule Marangu Moshi, kwa nyie ambao mko huko Marekani, mko Oman, mko Maulaya Ulaya huko, na mna wazazi wenu wako kule Moshi, Mndeni, Marangu, Himo, Rombo, Machame, Kibosho, wapi kule Kinyange, Mamba, mnaweza kumpigia simu kakangu pale akakusaidia kumhudumia mzazi wako. Namba zake za simu ni 0752 752 tena alafu 499 au 075 0759 116 131. Anaitwa Godfrey, ana pikipiki zake, anampeleka popote ambapo utamwelekeza. Kwa hiyo kama una familia yako iko Moshi, mpigie simu sehemu zaidi Marangu, Rombo, Mwika, Himo, ndio sehemu ambazo anafika kirahisi zaidi. Basi mpigie aweze kuwapa huduma hiyo. Tuna bidhaa nyingi. Tuna sabuni ya kopo, sabuni ya matunda ambayo inaendelea kufanya vizuri sana sokoni. Inatengeneza ngozi inakuwa nzuri kama ngozi yangu unavyoniona. Kwa hiyo ngozi ni ya thamani na kuipata ikishapotea lazima utumie gharama kubwa. Basi jali afya ya ngozi yako kabla haijaharibika.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Niffer Products tuna Niffer Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Niffer Hair Oil, Niffer Wiper Oil, Niffer Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Niffer zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Niffer Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Charm and Glow, bidhaa mpya iliyotengenezwa na madaktari bingwa kwa ajili ya uso. Sasa inapatikana katika maduka yote ya vipodozi nchi nzima.
Kwa mawasiliano zaidi piga simu nambari 0759665555 au 0677555550.
Bibie, nasikia bibie ukalia ukasema, "Ee Mungu, Magufuli amekufa, nilijua mtaninyanyasa tu, Magufuli wangu."
Niombe.
Acha ulie.
Mama, nimelia kweli, nililia kama siku 4 5 humo mwetu peke yangu, nimo nyumbani peke yangu
Pole. Humo nyumbani kila nikikuona tu unalia. Nikakwambia bibi, nikaona sasa bibi unyamazi. Nikaona nikwambie bibi, unatakiwa kuhama kwenye nyumba ile.
na kwa mkuu wa mkoa
Mara oh, Magufuli wangu baba.
kuna kwa mkuu wa mkoa nimelia mpaka na wao wakanibembeleza.
Umelia mpaka leo unalia, hautaki kuamini kama amekufa bibi.
Nimelia sana tena mpaka leo nalia. Nimeshaamini amekufa, amekwenda, simuoni tena wala simsikii sauti.
Uliwahi kukaa na Magufuli ukaongea naye?
Sijakaa naye hata siku moja.
Sasa mbona amekuumiza kiasi hicho?
Basi ameniumiza kwa kuniogota.
Alikuokota wapi? Hebu tuambie, Magufuli alikusaidia nini?
Alinisaidia. Wewe ungelikuwa ukumthamini Magufuli wala akukuweka, singeweza kuniogota mimi toka miaka yote sijaogotwa hata siku hii na siku
Enzi za viongozi wengine.
hata siku moja. Lakini alipoingia Magufuli, hiyo poroti nilinyang'anywa wakati wa utawala wa nani wa nani aliyokufa huyo nani Mkapa.
Mkapa.
Toka pale nimekuja kupata poroti yangu kwa utawala wa Magufuli. Magufuli ndio nimelilia, nimekuja kupata nafuu, kupata mara pa kulala, kupata mara pa kukaa wakati wa Magufuli. Sasa mimi nilikuwa kama ni mwanangu, ni mjukuu, lakini sijaongea naye hata siku hii, ila siku aliyotawala ndio nilikuwa karibu na yeye.
Kwenye kiredio chako.
Mna kwenye uwanjani tulipokwenda kumchagua tena sana nilienda.
Ulienda wewe kumchagua? Kwenye kampeni zake ulienda? Hukuogopa watakukanyaga?
Na mimi ni binadamu,
Ehe, ulivyoenda ukamuona.
nilikwenda tu akawa yeye amekaa hapa, mimi niko pale.
Kwa nini kumsemesha?
Siwezi kumsemesha na shughuli zake, ni vigumu. Mtu kama una shughuli una mambo mengine, sio kai kutizama mambo ya wazee tena.
Jamani, bibi alilia. Bibi kila siku nilikuwa nikimwona analia. Juzi amekuja hapa analia, anasema Magufuli wangu amekufa, mmeanza kuninyanyasa, mmeanza kunisumbua, hamtaki kunisaidia tena. Nilijua tu haya yatajitokeza. Akalia kweli, Magufuli wangu uko wapi? Kwa hiyo bibi amemlilia sana rais wetu ambaye ametangulia mbele za haki, lakini mimi namwambia bibi, muombe dua.
Namuombea Mungu amweke mahala pema, amfungulie milango ya kheri, amuondolee adhabu ya dunia ya akhera, amuondolee adhabu ya kabri, ampe neema njema, ampe baraka njema, ampe maisha mazuri, ampe kauli njema ya kuweza kusema na Mungu wake. Ndiye aliyokuwa anatumikia, kutuhangaikia sisi, ametumikia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya imani yake.
Bibi usilie tena. Bibi usilie tena. Usinyie Waislamu mnaambiwa msiwalilie waliotangulia, muwaombee.
Tunawaombea mama, naombea, lakini nikishika na rohoni lazima ulie.
Eh? Bibi wewe mwenyewe uliniambia machozi ya mkubwa yako mbali kweli, si ni wewe? Eh?
Kwa mambo ya mchezo yako mbali, lakini mambo yaliyokuwa magumu kama haya yanajileta yenyewe kwa kweli.
Sasa bibi, kule ndani ukikaa unalia hivi kila siku mwenyewe, unalia tu, unalia tu, utalia mpaka lini?
Nimeisha, nimenyamaza tu.
Sasa mbona hapa bado unalia?
Si tu linanishika, sio mimi.
Hmm?
Linanishika sio mimi. Linakuja linashika kooni tu, namkumbuka jinsi alivyoniokoa. Mimi ndugu zangu wamenikataa bila sababu yoyote, wakanitelekeza na majumba yapo na nini, kila kitu kipo na ndugu zangu ni wengi. Lakini wamenitelekeza, sijui kilichosababisha mpaka nikawa hivyo. Sasa Magufuli ameniogota. Ndio nilikuwa namuona ndio baba ndio mama. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bibi, nimeshakwambia muombee.
Namuombea tu mama yangu na ubani namuwekea
Tumeshamaliza mwezi sasa bibi, bado tunalia. Bado namwekea na ubani, si ndio? Eh? Sasa bibi, tuna rais mwingine ambaye Mungu ametupa, tena mwanamke kama wewe.
Na ndio huyo naomba munipeleke kwake.
Tukupeleke kwake.
Kwake niongee naye kwa hiyo poroti.
Eh.
Mungu akinijalia nikapata nyumba, nataka nikae tu mahitaji yangu naelewa kidogo ni ya kuondoka.
Okay, plot ile mkuu wa mkoa wa Mwanza alikusaidia ukaweza kuirudisha, si ndio? Na sasa umeirudisha. Kwa hiyo unatamani nini kifanyike?
Natamani hivi nipate nyumba. Nyumba nitakapoipata, nimetizama watu wote mashe manini wa hapa, jinsi wanavyotutesa sisi, na hiyo nyumba nikiiacha watu watateseka na wao wapo. Basi sasa ndio nimeona, ndio pale nilipokuambia nataka kuonana na Mama Samia, nionane
Kabla hajakuwa rais uliniambia.
Baada hajawa rais, basi nataka nionane naye, kwamba kuonana naye tuongee mimi na yeye, kwamba nataka hiyo nyumba nitakapo Mungu atakaponijalia nikaipata, nikae humu na aichukue yeye mwenyewe aishikilie awe nayo.
Nyumba ipi sasa hiyo, ijengwe kwenye ploti yako au?
Si ndio hii nao wanayetaka kuniuzia, watakayeuza watakayenunua iuzwe, waje huko munitafutie nyumba nikae popote huko Misungu sikai huko, humu humu mjini.
Kwa hiyo unataka ile plot kule iuzwe. Ikishauzwa wapi unataka nyumba? Magu, Misungwi? Ni wapi unataka bibi? Sasa bibi, mimi nilivyoongea na katibu wa mkuu wa mkoa, alisema kile kiwanja chako kikiuzwa hela nyingi ni milioni 3. Sasa milioni 3.
Sasa ikiwa mitatu na wenyewe ni serikali waongeze zitakazokosa hapo, waniongezee waninunulie nyumba
Bibi, ngoja nikuulize, huwa unakunywaga haya mafuta?
na kunywa.
Unayasikiaje ukinywa? Ngoja nikupe kwa sababu naona bado koo lako linakwaruza kwa sababu umelia. Oh.
Umeamwaga mama.
Yaani namwaga kitu kizuri hivi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, bibi umemwaga yote. Ah.
Tena sio ya kumwaga, babu, mazuri. Asante mama yangu.
Aya, sasa weka kijiko hapa hivi hivi. Aya, kunywa. Kwa sababu koo lako limekuwa, kwa sababu umelia sana bibi, umelia bibi. Ukinywa ya mafuta unajisikiaje?
Najisikia sawa tu.
Ukianywa unasikia vizuri?
Vizuri, nasikia natembea vizuri mwilini mwangu.
Unapata nguvu? Unajisikiaje?
Najisikia sawa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Haya, tuendelee.
Amina.
Kwa hiyo ukasema kwamba ile nyumba ikiuzwa milioni 3 serikali iongeze.
Iongeze nitafutie nyumba inipe basi.
Huku unakotaka unataka wapi na wapi umesema?
Ikiwa Uhuru, ikiwa Rufiji, ikiwa Unguja, ikiwa huko kote inaweza, huku kote.
Uhuru, Rufiji, Unguja, hapa mjini hapa.
Inaweza.
Ambako huko nyumba ni milioni 200 bibi.
Ni 200, lakini serikali inisaidie niwekee. Mimi huko sintakaa miezi 2 huko maporini mnakosema kunipeleka sisi tu.
Kwa nini? Kwa nini hautaka?
Sintakaa kwa kitu hiki.
Kimoja.
Waliokuwa huko ukiwa na macho makavu, maana ni mekundu, ni mchawi. Wengine wanapigwa nyundu tu wazee kichwani. Unatembea, nitakaa ndani, sintakwenda hata sokoni. Basi sasa hapo mimi kule sintakaa, nitauawa tu dakika hata siku hazijafika 2. Ndio kusudi napenda mnitafutie mjini, munichangie nyie wenyewe, muongezee hela zinaokosa hapo, niwe na nyumba yangu mjini.
Bibi kweli milioni 3, sawa. Nyumba milioni 200, bibi. Milioni 197. Bibi zitatoka wapi?
Mnajua nyie wenyewe kwenye mikono ya serikali. Serikali sio mtoto wala sio mchezo. Mwenyewe anajua atakavyofanya, lakini serikali ndio nyie, sina mwingine.
Nani sasa? Serikali ni mimi.
Ni nyie wote.
Kwa bibi umeshakuwa msumari wangu sasa.
Sasa wako
Umekuwa msumari wangu. Nitakupeleka wapi bibi?
popote utakapotaka. Wewe ukisema hata tupae tutapaa, ukisema tukae tutakaa, simama nitasimama. Sina pa kwenda.
Bibi, tulivyoongea na mkuu wa mkoa na katibu, wakasema eti uende ukakae Bukumbi kule wanakokaa wazee.
Mimi Mimi Bukumbi sikai, siendi huko. Mimi huko nimeshakataa kabisa. Na hata na yeye nimemwambia.
Sasa kesho nikiambia nikutoe kule kwenye ile nyumba na unakaa wapi?
Hii mtakapotaka nyie mkisema hata na hapa nije nikae, lakini vitu vyangu mvitunze. Kule unakokwenda vitu vyangu vitatupwa vyote na kwenda kulala chini kama mbuzi.
Ulishawahi kwenda huko?
Sijaenda huko, lakini nani aliyenipeleka?
Si aliwahi kukupeleka huko? Si mkuu wa mkoa aliwahi kukupeleka kule unasikia ukarudi?
Hamuna, hamna. Mimi sijapelekwa.
Sasa umepajuaje kama unaenda kulala chini?
Sijaenda. Naelewa, nadhani wewe mtu aliyokufa anajulikanaje na yumo ndani?
Nani?
Mtu yoyote kafa. Sasa we haupo huko mbali, lakini anajulikanaje mpaka anakuja kuvuma? Kila mmoja anaelewa.
Nani huyo sasa?
Nasema kama nani, mathalan ya maneno, sisemi ni nani. Mtu sasa kama mimi hapa nimekufa, wewe haupo huko Moshi, lakini hujakaa siku mbili utasikia oh, bibi kafa. Utakuwa umejuaje?
Sasa kule ukienda kule
Sasa nikienda huko na mimi maneno yaliyokuwa huko yote yanatufikia, tunasikia hadithi zao.
wanafia kule.
Sio kufa. Maisha, maikazi yao wanavyokaa si mazuri.
Sasa ukiwa kule bibi, mimi sinakuletea chakula.
Sitaki, siendi.
Bibi, nitakuletea chakula, nitakuletea nguo.
Hata ulete,
Mkuu wa mkoa alisema atakuhudumia ukiwa kule, utapewa chumba chako mwenyewe, utawekewa kitanda, utawekewa godoro, utawekewa kila kitu, utakaa vizuri tena kwenye nyumba ya pembeni.
sitaki, sitaki. Sitaki.
Bibi, nakuomba bibi, bibi nakuomba.
Tizama basi humu kama vile mapata ni nyumba ya pembeni, tizama na nyewe kwanza serikali si mna majumba ya kuuza. Mniulize humu.
Mimi sasa bibi, mimi sio serikali, mimi ni Flora tu.
Basi wewe ni Flora, muulize mkuu wa mkoa kama wanazo nyumba wanazouza waniuzie.
Wangekuwa nazo bibi, si angeshakupa.
Basi sasa mimi huko siendi. Nimekataa kabisa. Huko siendi. Na mimi sitoki mikononi mwenu, nimo mikononi mwenu.
Mikononi kwa nani na nani?
Kwa Flora na mkuu, kwa Flora na
Ewe. Kwa mkuu wa mkoa kule upo sasa hivi huko kwangu. Sasa ndo nataka nikutoe huko kwangu nikupeleke kwa mkuu wa mkoa.
mkuu wa mkoa na mwenyewe nitafutie pa kukaa vizuri, sio tuwezi kwenda kwake wapi?
Kwa hiyo amesema nikupeleke kwake. Sijui amesemaje ulivyoenda wewe.
Mimi nilivyoenda yeye mwenyewe amesema na watu wake kwamba wafanye hima, watafute mtu wa kununua nini haraka nini nyumba na ni ploti, wanitafutie nyumba mwenyewe.
Alafu akishanunua amemwambia wafanye. Amesema Kasema watakutafutia nyumba.
Wanitafutie.
Bibi.
Sasa nani atakaye nitafutia? Na mie nilisema pale tulivyopata nini? Mie niliondoka mwanzo wa kufika kwa mkuu wa mkoa, nilichukua makaratasi kila kitu. Kwa nani huyu nani? Devu.
Revi.
Nikampa hayo makaratasi. Akasema nenda urudi kesho. Nikaenda, makaratasi nikayaacha pale. Akayatengeneza, akayachambua, akayamaliza yote. Nilikwenda saa 3 asubuhi, niliruhusiwa saa 2:30. Na mpaka akanitafutia usafiri wa kunirudisha kule. Nikaendelea naye, nauli ananipa yeye, usafiri ananipa yeye, wa kwenda naye ananipa yeye. Safari ya kwanza ndio nilikwenda peke yangu na barua tu ikaniongoza. Wakaenda kule wakanipokea. Safari ya pili ndio nilikwenda na mtu. Na safari ya tatu nikaenda na mtu. Na safari ya nne nikaenda na mtu. Ye mwenyewe ananipa. Sasa kwa hivyo ndio kanishughulikia mpaka nimepata hiyo poroti. Naye walikuwa anataka kuikatalia lakini akasimama imara.
Ukaipata.
Nikaipata. Alafu wakanini wakasema nenda ukalete hela za nini? Za hatimiliki. Nikamwambia sasa mimi hela za hatimiliki nitaipata wapi? Badala ya kunitolea serikalini wakakataa kunipa kabisa, ikakaa.
Bibi, bibi, bibi ngoja. Kile kiwanja sikiko mjini.
Kiko sijui ndio mjini.
Kwa nini tusiombe watu wakakujengea pale?
Sitaki mimi huko kukaa.
Bibi jamani, Mungu wangu jamani.
Huko sikai.
Bibi amekuwa bibi yangu, bibi amekuwa ni msumari wangu, bibi amekuwa ni yaani bibi amekuwa sasa ndio mzigo wangu.
Ndio. Ndio mzigo wako.
Bibi sasa sijui nimpeleke wapi bibi.
Hauna pa kunipeleka, kwani ukimzaa mtoto unampeleka wapi? Sina.
Sasa bibi mimi nimefika, yani na mimi ndio maana nimekusaidia mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu bibi.
Wa pili.
Sasa nikasema na mimi nimejaribu basi sasa ndio maana nikakuomba na uende tena kwa mkuu wa mkoa, nikaandika na barua kabisa. Mkuu wa mkoa angalie jinsi gani ambavyo atatusaidia ili aendelee kukusaidia. Mkuu wa mkoa akasema basi huyu aende kule kwa wazee wakati tunatafuta pa kumweka.
Huko nimekataa. Mpaka na huyu baba huyo tuliomtuma aende akatafute, kwa kuwa ni nini wa kule, aende akatafute wa kununua pale. Huyo Mwarabu huyo. Basi ndiye aliyokuja mkaonana ukamwambia aende akachukue uende kule.
Anasema 1,800,000, milioni 2 ambazo hata Revi alimwambia, mkuu wa mkoa katibu alimwambia milioni 2. Sasa hiyo milioni 2 bibi itasaidia hata ukipanga nyumba utalipa kodi ya mwaka. Halafu utaishije baadaye?
Sasa kwa hivyo ingawa milioni 2. Sasa nyie mkiona hivyo, nyie wenyewe mtaona kama mtanichangia, muongeze zile zinazolingana na ile nyumba itakayokuwa imepatikana.
Mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, huyu ni Bi Zainab. Kwa kweli nimemsaidia sana, nimetoka naye mbali, nikiwa ninaomba, ninabembeleza, sijapata fund yoyote kubwa ambayo inaweza kumsaidia bibi moja kwa moja. Lakini nakumbuka siku moja nilipata simu kutoka Zanzibar, sijui kama yule mtu alikuwa Zanzibar kweli, sijui ni hawa matapeli maskini ya Mungu. Akaniambia tafuta nyumba ya milioni 20 nimnunulie bibi. Ukweli siku tatu sikufanya kazi, nikawa natafuta nyumba. Nikapata nyumba ya milioni 25. Nikamwambia nipe tu hiyo milioni 20, mimi nitaongeza milioni 5 ili tumnunulie bibi nyumba aweze kuhama kwenye nyumba hiyo, kwa sababu anatakiwa kutoka kwenye ile nyumba. Na bibi unavyomwona hawezi kuishi kwenye nyumba za chumba kimoja chenye watu wengine wengine. Bibi hawezi. Bibi yangu namjua kwa sababu nina bibi yangu ambaye pia ni bibi mzaa mama yangu. Alipofikia umri huu alikuwa hawezi kabisa kukaa na mtu, mkali kama pilipili. Na bibi namchukulia hivyo hivyo. Kwa hiyo ninawaomba tushauriane, bibi asaidike vipi? Najua kuna wengi mnampenda bibi. Naombeni tusaidiane bibi apate pa kuishi. Kama kuna mtu anatutizama na ana nyumba yake, iwe tu mjini. Bibi hataki kukaa Misungwi, hataki kukaa Kayenze, hataki kukaa Magu, hataki kukaa mbali na mjini. Bibi anasema akikaa mbali na mjini watamkata mapanga. Kwa hiyo bibi amekuwa msumari. Yaani ninaongea hapa natamani kulia kwa sauti kubwa sana kwa sababu sielewi namsaidiaje sasa bibi. Mwenye nyumba yake anataka aondoke. Naombeni mnisaidie, ninaamini kabisa mkuu wa mkoa wa Mwanza umenisaidia sana, lakini naomba usiniache. Huyu bibi anahitaji msaada wetu. Bado nikimwangalia ni kama mama yangu, siwezi kumtolea vitu pale nje nikamwacha. Bado dhamira yangu inanisuta. Ninaomba mnaonitizama, Waislamu wenzie bibi, naomba tumsaidie bibi apate pa kukaa. Najua kuna Waislamu wengi sana ambao wamekuwa wakitoa sadaka.
Kuna nyumba zinauzwa milioni 25, milioni 22, tunaweza tukapata na bibi akaishi. Naombeni tuchangie kwa sababu kiwanja chake hakiwezi kuuzwa zaidi ya milioni 3. Milioni 3 ni hela ndogo sana. Kwa hiyo ninaamini mnaotutizama, bibi waambie, waombe bibi.
Mimi ninaomba kiwa Muislamu, namuomba kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, hata akiwa ni Mkristo, hata akiwa ni Mromani, hata akiwa ni kabila gani, wote ni binadamu kama mimi. Sina ubaguzi, yote ninaomba, yoyote namuomba Mwenyezi Mungu awajaze roho za imani, mupate mahala pa kuniweka. Waislamu wenzangu, Wakristo wenzangu, Waprotestanti wenzangu, yoyote atakayekuwa na nafasi aniokote, niongezepo, muniongezee, munitafutie pa kukaa nikae. Ndugu zangu walinitupa, sielewi niliwakoselea nini. Kwa hivyo mara ndugu zangu wameshakuja kunitupa, hata nikikaa huko sintakaa kwa wema, kwa kuwa wanielewi. Na humu mjini nimezoea humu, nimekulia humu humu mpaka nimezeeka. Kwa hivyo naomba aliyokuwa mwenye imani, Mungu amjaze neema kubwa, amjaze mayonzi makubwa, na munisaidie. Naomba nisaidiwe, nipewe mahala pa kulala tu basi, itakuwa hamna lingine. Naomba pa kulala. Bibi Flora alivyoniokota mie nilikuwa nasema anakwenda kuniua, kwa kuwa watu wakati huo ananiokota walikuwa ndio watu wana nini, wanabakwa, wanafanyaje? Sasa Wanatekwa.
Wanatekwa.
Sasa nikajitizama mwili mimi wakati ananiita nimfuate, kaona sasa huu mwili wangu hauna lolote, nimebakiza maji na mishipa tu. Sasa watanitoa mudamu waipate wapi wao wanayeteka watu? Nikaona kama huyu mama ananiteka basi. Mwisho nikainama nikainuka, nikaona Mungu mwenyewe ndiye anayejua aliyoniumba, anaelewa nitakaponipeleka. Na kumbe ananiokota, sikuwa na habari. Na Mwenyezi Mungu amjaze kheri, na Mwenyezi Mungu amjaze kubuli njema, amzeeshe na yeye azeeke kama mimi, wala aliozaa wajukuu zake naye wamuogote kama mimi alivyoniokota. Nashukuru Waislamu, nashukuru Kristo wenzangu, wote ni binadamu, sio kusema hivi huyu ni nani huyu ni nani. Hapana. Mungu hakuumba kwa kuchagua, na mimi sichagui. Kwa hivyo Mungu hatuwe heri, muwe na imani ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, muwe na imani ya Mwenyezi Mungu na Yesu wake. Naomba munipatie pa kukaa.
Sawa bibi. Wapendwa watazamaji, nadhani tumemsikiliza bibi. Bibi ameongea kwa uchungu sana, anatamani apate pa kulala. Ninaomba nitaje hii namba ya simu ambayo tuitumie kwa ajili ya mchango wa kumsaidia bibi. Kitakachopatikana, kama kikipatikana cha kuendelea kumpangishia, nitaendelea kumpangishia. Kama kipatikana cha kumtafutia nyumba, mimi nitamtafutia nyumba kwa imani kabisa. Ni 0756 045 722. Jina linakuja Leonidas Sharks. Kwa hiyo ninawaomba sana, ni Pius Leonidas. Kwa hiyo ninaomba sana mwenye chochote atumbukize kwenye namba hii, na namba hii nitakuwa nayo mimi mwenyewe na nitakusanya kitakachopatikana chochote kwa ajili ya bibi kitakwenda kumsaidia. Lakini kwa sasa bibi hana msaada wowote. Hana chakula, bibi hana pakulala, bibi hana chochote. Na kwenye nyumba ameambiwa tunatakiwa atoke tarehe 1 mwezi wa 5. Sijui naenda kwa mgeni wa nani, sijui nitampeleka wapi bibi, kwa sababu bibi ameshasema yeye haendi popote. Yuko na sisi kama talala talala hapa. Sina la ziada, naomba nimwache bibi mikononi mwenu, tukutane tena kwenye mengi mengine.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo.
Lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.